Habari, mimi ni Kham Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapindi App, somo la sita, unit namba 3. Tunakwenda kuangalia mtazamo, baadhi ya maswali na majibu, kuweza kufanya mazoezi zaidi kwa kile tumeweza kujifunza. So tunakwenda kwa namna hii. Sawa, ngoja ninywe chai yangu na mimi hapa huku, yes, chai içiyorum. Naam. Tuna sentensi kadhaa hizi hapa. Ben her gün kitap okuyorum. Sentensi za mifano kuweza kukaririsha na kuweza kufahamisha kile ambacho tumeweza kukisoma. Ben her gün kitap okuyorum. Sawa. Ben her gün kitap okuyorum. Okuyorum. Sawa ya. Tulichokisoma ni wakati uliopo, kitendo cha wakati uliopo. Kwa hiyo okumak tunayo hii hapa, kitendo chetu hichi hapa. Hichi ndio kitendo chetu. Tuna oku naishia hapa, tukaongeza wakati wetu uliopo, halafu tukaongeza um kwa dhamiri ya anayezungumza. Sawa. Ingekuwa sen kwa mfano, sen her gün kitap okuyorsun. Hapa ingekuja sun. Sawa. Biz her gün kitap okuyoruz. Ingekuwa uz. Safi kabisa. Sentence namba 2. Onlar Türkçe bilmiyorlar mı? Onlar Türkçe bilmiyorlar mı? Onlar Türkçe bilmiyorlar mı? Wao hawajui Kituruki? Hili ni swali la positive, la kuthibitisha. Manake hatuna uhakika kama wanajua au hawajui. Kwa hiyo tunaanza kuwauliza kwa positive. Wangekuwa wanajua Kituruki, tunajua kama wanajua. Halafu tunazungumza Kituruki, wao wanajifanya hawaelewi, au wao wakizungumza wanatumia lugha nyingine, wakati Kituruki wanajua, na hapa tunazungumza Kituruki. Tungewauliza kwa negative swali. Nakwambia onlar Türkçe biliyorlar mı? Biliyorlar mı? Yani kabla ya nasemaje? Onlar Türkçe bilmiyorlar mı? Yani hao hawajui Kituruki, maana wanazungumza lugha nyingine na tukizungumza hawatufahamu. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa maana ya sentence. Kitendo chetu ni hichi hapa. Bilmek. Bilmek. Sawa, kitendo chetu ni bilmek. Bilmek. Ili kuleta olumsuz eki, kikanusho cha negative. Tunasema tunafuta k kwanza, inabaki hii kukataza bilme. Halafu hii me inabadilika na kwenda mei. Nakumbuka hii inakwenda me. Ikisha kwenda mi, me kwenda mi inakuwa bilmi. Halafu tunaongeza kitendo cha nyongeza ya wakati uliopo zamani bilmiyor. Halafu kina nani tunazungumzia? Onlar. Kwa hiyo inakuja nyongeza ya hao, lar kama kawaida, halafu alama ya kuuliza swali m. Kwa nini m? Kwa sababu tayari mmeshasoma na mnaelewa kwamba hii a ndiyo imechangia kuwa m na sio mu wala m. Sawa sawa? Ya, tuko pamoja. Kwa hiyo ni namna hiyo. Mfano mwingine, biz işe gidiyoruz. Biz işe Gidiyoruz. Sisi tunakwenda kazini. Kwa hiyo hii ni sentensi ya kuthibitisha ya kawaida. Unampa taarifa yule anayekusikiliza. Biz işe gidiyoruz. Sisi tunakwenda kazini. Sawa. Işe. Ish ni kazi. Kwa nini e? Hii ni katika kanuni nyingine za lugha ambazo zinakuja kwenye unit hii hii. Sawa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tutajifunza yote na yatakaa sawa tu. Sen her gün kahvaltı ediyor musun? Swali tunakuuliza wewe. Sen her gün kahvaltı ediyor musun? Tunakuuliza swali hili. Wewe kila siku unakunywa chai? Unafanya kifungua kinywa, eh? Sen her gün kahvaltı ediyor musun? Aha. Hii sentensi tuiache, afu tuelezee kitu kimoja hapo. Kwa hiyo tafuta sentensi za juu kwa ajili ya kupata nafasi. Kuna kitu kimoja kinahusu hapo. Ya, sen her gün kahvaltı ediyor musun? Wewe kila siku unakunywa chai? Jawabu linaweza kaa ndio. Evet, ben her gün kahvaltı ediyorum. Sawa. Kwa hiyo tuna vitu viwili. Kahvaltı etmek, kuna hiyo sentence. Kahvaltı etmek. Mnakumbuka etmek ni kitendo kisaidizi kwa baadhi ya vitendo. Kuna vitendo vingine vinakuwa vina jina mwanzo, halafu ndio hiki kinakuwa ni kisaidizi cha kukifanya huu muunganiko wa maneno mawili kuwa kitendo. La kwanza linakuwa ni jina au neno, linakuwa ni neno, halafu ya pili inakuwa ni kitenzi kisaidizi cha kuweza kufanya muunganiko wa haya maneno mawili kuwa kitendo. Kahvaltı etmek ni kunywa chai, kufungua kinywa. Ikiwa kahvaltı tu inakuwa ni chai, kifungua kinywa. Na ikiwa ni etmek tu peke yake, kufanya. Sawa? Kwa ikiunganika ndio inakuja ni kunywa chai au kufungua kinywa. Etmek, tunatoa mek ili kuongeza wakati uliopo. Imeishiwa na consonant, si ndio? Alafu hii ya nyuma yake hapa ni e. Kwa hiyo tunaongeza iyor yenye nukta. Sawa. Herufi T ikiwa baina ya silabi mbili, kushoto kuna silabi na kulia kuna silabi, kulia kuna e, kushoto kuna e. Ikiwa katikati baina ya silabi mbili, herufi T inabadilika kuwa D. Inabadilika kuwa D. Kuna mafungu ya herufi yanayobadilika kutoka herufi hii kwenda hii baada ya kuwa katikati ya silabi mbili. Tutakwenda kuziandika hapo baadaye kwa mchanganuo na mifano vizuri kabisa. Sawa, msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo ndio maana hapa ikaja ediyor, haijaja etior. Kikanuni ingekuwa ije etior, lakini kwa sababu lugha ni tunasemaje, kuna yale mazingatio ya kwamba wenye lugha wenyewe wanatumia vipi, wamesikika vipi wakitamka, wamesikika wakitamka de baada ya kupatikana silabi mbili, te ikiwa katika baina ya silabi mbili inabadilika na kuwa de, na hilo ndio nilitaka kulifafanua. Popote pale te ikiwa baina ya silabi mbili, de moja kwa moja hiyo. Sawa? Yeah. Hicho ndicho nilikuwa nataka kukisema. Jawabu inawezekana normal. Sen her gün kahvaltı ediyor musun? Kwamba wewe kila siku unafungua kinywa, unakunywa chai. Unaweza kusema evet, ben her gün kahvaltı ediyorum. Sasa ediyorum Tunakuwa tumeshachukua kabisa kama tulivyosarifisha vitendo kwenye dhamiri sita, geliyorum, gelmiyorum, si mnakumbuka? Kwa hiyo inakuwa hapa ediyorum, utaongeza um kwa ajili ya kuonesha dhamiri ya yule anayezungumza ndani ya kitendo. Ikiwa hayır, kwa mfano sio kila siku unakunywa chai. Wewe unasema hayır, her gün kahvaltı etmiyorum. Ha. Ikiwa evet inakuwa ni ediyorum. Ikiwa ni evet inakuwa ni ediyorum. Jawabu linaishia na ediyorum. Imekuwa d kama kawaida. Ikiwa hayır, etmiyorum. Sifungue kinywa, sinywi chai kila siku. Imebaki t kwa sababu gani? Haipo katika baina ya silabi mbili. Nyuma kuna silabi lakini baada yake hamna silabi. Ndio maana imebaki t kama kawaida, etmiyorum. Ilikuwa ni me, imekuwa mi kwa sababu kuna kanusho, ongezeko la kanusho kwenye kitendo wakati uliopo. Ongezeko la kanusho kwenye kitendo wakati uliopo, dhamiri anayezungumza, kuisha kazi. Dhamiri anayezungumza wakati uliopo, sawa, wakati uliopo, halafu te, kuna kesi yake ya kubadilika kutoka te kwenda de, na unakuwa umemaliza kazi namna hiyo. Ni mifano ambayo tumeweza kuitoa kwa ajili ya kuweza kufahamisha zaidi namna gani unaweza ukawa unajibu maswali au ukauliza swali. Kwa hiyo ni hivyo tu. Nadhani mchanganuo au uchambuzi huu utakuwa umefafanuka na umeeleweka kwa ufasaha zaidi. Anladınız mı? Mmefahamu? Anladınız mı? Tutakuja tukiingia kwenye tense ya past tense, wakati uliopita, tutakuwa tunaulizana vitu kama hivyo. Sasa hivi naweza kuulizeni vipi kama mmefahamu? Mnafahamu ninayoeleza? Anlıyor musunuz? Anlıyor musunuz? Anlıyor musunuz? Mnaelewa? Mnafahamu? Sawa. Kitendo asili ni anlamak. Kabisa ni anlamak. Imekujaje kuja anlıyor? Tumetoa mak kama kawaida, imebaki a, imeishiwa na silabi a. Nakumbuka kanuni natuambia nini? A inaenda kuwa i au o au u, i au u. Kwa hii a inakwenda e, tunaongeza wakati wetu uliopo, sawa. Alafu tunakuja kwenye swali letu, alama ya kuuliza na dhamiri ninayowauliza. Dhamiri ya wale ninayowauliza ni sisi, kwa sababu nazungumza na ninyi wengi. Anlıyor musunuz? Mnaelewa? Mnafahamu? Kwa hiyo ndivyo ilivyokuja hapo. Anlıyor musun ingekuja hapo, ingekuwa ni wewe. Anlıyor mu ingekuwa ni yeye. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mnaweza mkaendelea. Tukutane katika somo lijalo namba 7 ndani ya Mapindi App, elimu kiganjani.